Somo linalosema kuinua na kuimarisha viwango vya ibada katika roho na kweli ndani mwa madhabahu yako. Kuinua na kuimarisha viwango vya ibada katika roho na kweli ndani mwa madhabahu yako. Jamani, amina. Maandiko yetu ya msingi ni kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Kitabu cha Mika sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 8. Na tumekwisha kutazama, naomba nisome tena Isaya sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Mungu ayabariki maneno yake. Kuinua na kuimarisha viwango vya ibada katika roho na kweli ndani mwa madhabahu yako. Sitaki kurudia yale mengi niliyosema tangu Jumatano iliyopita, ile Ijumaa iliyopita na Jumapili. Ni mengi nimesema. Jamani, amina. Nataka twende tukaone, nianzie pale ambapo aina za miungu zinazoabudiwa, and then twende tuangalie jioni ya leo umuhimu na mambo mengine. Jamani, amina. Kuinua na kuimarisha viwango vya ibada katika roho na kweli ndani mwa madhabahu yako. Aina tatu za ibada zinazotolewa na watu. Aina tatu za ibada zinazotolewa na watu. Tafsiri za neno ibada, wale mnaofuatilia YouTube mtazikuta kwenye kipengele cha pili. Aina ya kwanza tuliyoiona, ibada kwa Mungu wa kweli. Bwana apewe sifa. Ibada kwa Mungu wa kweli. Watu gani wanatakiwa kumwabudu Mungu wa kweli? Ni watu wote wenye mwili. Jamani, amina. Watu wote wenye mwili wanapaswa wamwabudu Mungu wa kweli, na hawatakiwi kuabudu kitu kingine zaidi ya Mungu wa kweli. Jamani, Bwana apewe sifa. Kwa nini mwanadamu mwenye mwili anapaswa abudu Mungu? Kusudi mama, kati ya mengi nitakao kufundisha kwenye umuhimu, kila mwanadamu afahamu hivi: haujaumbwa wala kuzaliwa, haupumui wala kufanya kazi zako ufanyazo ili utimize mapenzi binafsi, bali kila binadamu kaumbwa kusudi ni moja tu, amwabudu Mungu basi.
Maana amina. Hakuna kusudi lingine lililomfanya Mungu akuumbe ni ibada. Mengine yote ni wajibu wa Baba yetu kutupatia mahitaji. Ndio maana alisema nendeni mkalime mkafanye kazi, ni wajibu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kusudi la kuwepo malaika watoe ibada, wamtumikie yeye. Mengine yote ni wajibu wa Mungu kuyatimiza. Bwana asifiwe sana. Hivi naeleweka kanisa la Bwana? Haujaumbwa ili tu usurule ufanye mambo yako tu. Umeumbwa kwa kusudi la ibada. Umche Bwana, umwabudu Bwana, umtumikie Bwana, umuhimidi Bwana. Tafsiri ya ibada, ukamtukuze kwa kumheshimu yeye peke yake. Samani amina. Bwana asifiwe. Hatujaja duniani tangu Adamu mpaka sisi kufanya kazi yoyote zaidi ya kazi ya ibada. Halo? Na mwanadamu asipotoa ibada kwa Mungu ni moja ya chukizo kubwa mbele za Mungu. Ni moja ya dhambi hatari kwa Mungu. Mwanadamu asipotoa ibada kwa Mungu kakosa heshima mbele za Mungu. Kakosa kutambua kwa nini nipo na kwa nini nimeumbwa. Moja ya chukizo, dhambi, kutokumheshimu, kumpa Mungu kustahili kwake. Halo? Ndio maana Israeli wanaulizwa, Bwana Mungu anataka nini kwenu? Jamani, amina. Mnajua kitu Mungu anachohitaji kwenu? Ibada, umche yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio hitaji la sisi kupumua, ndio hitaji la sisi kupata kazi, kula, tule, tuvae, tufurahie. Kusudi ni tutimize ibada. Jamani, amina. Maana si wafu wamwabuduo Bwana. Jamani, haleluya. Yaani tunafanya kazi, tutafanya biashara, tutaajiriwa. Kusudi la hayo ni vichocheo vya kutuongoza kwenda kumwabudu Mungu, sio kutuachanisha na Mungu. Halo? Sio kutuondoa uweponi pa Bwana. Mwambie mwenzako, niko hapa, hata ningesafiri na kusafiri na mandege kwa mandege, kusudi nitoe ibada kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na usipoabudu Mungu unakosea kwa Bwana, kwa sababu hujui. Ndio maana maandiko kwenye Isaya yanasema, na tupande juu ya mlima, twendeni katika mji wa Bwana, kwa Mungu wa Yakobo. Jamani, amina. Watu watoke kwenye ibada za chini za kwenye vimilima, kisha watu watoke kwenye ibada za milima za madhehebu, kisha wapande kwenye viwango vya kilele cha mlima. Hapo juu pana uwepo, inaitwa nyumba ya Bwana Mungu wa Yakobo. Wito wa Mungu kwa ibada. Mwanadamu anakosa heshima, ilibidi tu Mungu aanze kumtafuta, njoni abudu. Kanisa la Bwana, amina. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2 na Warumi 12 mstari wa kwanza. Wakamfanyia Bwana, ama kwa lugha nyingine wakamtolea Bwana ibada. Jamani, haleluya. Na kwenye Warumi, toeni miili yenu iwe ndio dhabihu ibada.
Nizungumza sana jioni kwenye hali ya mtu wa ibada. Kipengele cha 7, gharama. Jamani, amina. Gharama za unapaswa kulipa gharama. Usipoweza kulipa gharama huwezi kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Aina ya pili, ibada za shetani. Sema ibada ya shetani. Ibada ya shetani. Kutoka 20 mstari wa 4 hadi wa 26. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5. Soma Ibrahim. Kutoka 20 mstari wa 4 hadi wa 6. Hivi viwango ninavyokupa nakupa kulingana na neno la Isaya, vilima, milima na juu ya milima nyumba ya Bwana. Maanake kuna viwango vya mashetani waabudu mizimu katika vilima vilima. Jamani, amina.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usifanye sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kiumbe chochote kilichoko juu mbinguni
wala kilicho chini duniani
wala hapa chini kwenye dunia
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho ndani mwa maji na chini ya ardhi, chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usije ukavipa ibada wala kuvitumikia, maana
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na
Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mwambie mwenzako anaongozwa na wivu wa haki.
anaongoza
Jamani, haleluya. Anaongozwa, ana hali ya wivu wa haki. Halo?
na wapatiliza wana maovu ya baba zao
Anayo mapatilizo watoto wa kizazi cha maovu ya ibada za mashetani,
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukia,
na hicho kizazi cha tatu na cha nne kitakachozidi kuendelea kunichukia,
na warehemu maelfu elfu
lakini nitawasamehe maelfu kwa maelfu wale wote watakaochagua kunipenda na kushika maelekezo, amri za Bwana, hao Mungu atawasamehe.
wanipendao na kuzishika amri zangu.
Haijalishi wameshiriki ibada za mizimu, walikuwa wanashiriki ibada za misalaba ya wafu, walikuwa wanashiriki ibada za kina Mariamu waliokufa wanaoitwa mama wa Yesu. Hao wakitubu wakampenda Yesu watasamehewa, watamrudia Bwana, Baba atawapenda. Haijalishi walikuwa wanaabudu jua, wanaabudu miezi, wanaabudu nchi kama wa Korea, bado Bwana atawapenda watakapoziacha ibada za sanamu, ibada za miungu, wakamgeukia aliye hai, wakampa heshima na kumwabudu, atawasamehe. Sema amina, sema amina. Lakini Mungu atawalipiza kisasi watu wanaoshiriki ibada za wafu, ibada za mizimu, ibada za kiganga, ibada za shetani. Bwana, kizazi chao hawa waabudu sanamu kitafuatiliwa kwa malipizi ya Mungu. Anayehusika na malipizi hapa sio shetani, ni Mungu atakikomesha kizazi. Anayefanya hapa kulipiza hasira ya waabudu sanamu wala sio pepo. Kwa nini? Ni kwa sababu hawa watu wapo kwenye mfumo wa shetani, wapo kwenye sistimu ya shetani. Kwa shetani amewamiliki, hawezi kuadhibu kwa sababu amewashika. Sasa Mungu ilibidi aingilie kati juu ya waabudu shetani, awalipize kisasi cha kwanza, cha tatu na cha nne. Neno tatu na cha nne ina maana sio kwamba ndio hesabu inaanzia hapo. Amejaribu tu kwamba kuanzia hapa mlipoishia na kuendelea. Jamani, amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake walikuwa kwenye ni kizazi cha pili. Halo? Kizazi cha nani? Cha pili. Mungu alipokuwa analifunua neno hili la kinabii. Sasa kinachofuata Mungu anakiona ni kizazi chenye tabia ya kuendeleza ibada za mashetani. Cha tatu na cha nne cha wanichukiao ni Mungu atakayekihukumu, kwa sababu kinamchukiza, kinatenda dhambi ya kutokumwabudu. Mungu anachukizwa na watu wasiomwabudu yeye. Mungu anachukizwa na watu wasiopenda ibada kwake. Mungu anachukizwa na watu wanaosimamisha vitu kana kwamba ni Mungu. Na ndio maana nikikwambia wote unaosikia wanakwenda kusali na kuswali, hatushiriki Mungu mmoja. Halo? Hatuabudu Mungu mmoja. Iko miungu wanaoabudu miungu, wanaoabudu maji, wanaoabudu mwezi, wanaoabudu nyota. Hatushiriki na sisi tunaabudu Mungu Roho. Jamani, amina. Mungu sio miti, Mungu sio mwezi, Mungu sio jua, Mungu sio mzazi, Mungu sio nchi, wala Mungu sio ardhi. Sisi tunaabudu Mungu aliye hai, wa kweli na wa pekee, aliyefunuliwa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Halo, waabudu shetani hao wote nikwambie leo na nikupe siri hii, sio shetani anayewashughulikia, ni Mungu moja kwa moja. Hawa wapo kwenye fungu la Mungu, kutandikwa na Mungu. Kwa kuna watu tunakemea hapa pepo, wengine ni Mungu aliwatandika. Halo, hivi naeleka vizuri? Sikiliza maandiko yanasema hivi, roho mbaya kutoka kwa Bwana. Maanake Mungu anaweza akaruhusu mashetani yaende akatandike watu ambao wamemkatae washike adabu. Hivi naeleka kanisa la Mungu? Anaruhusu, maana vyote vi katika uwezo wake. Anaruhusu, anasema sasa huyu mtu amenidharau kiasi hiki, na kwenda kumtandika. Anatuma bakora ya magonjwa, tuma bakora ya kansa, anatuma bakora ya njaa, bakora ya mafua, bakora ya mahangaiko, bakora ya kuwa mweu, anatuma bakora. Alafu watu wanaposhangaa ni nini hiki, alafu Mungu anakaa pembeni, niye mnatoa pepo toka, kumbe ni Mungu analipiza kisasi cha waabudu mizimu kwa kutumia fimbo. Wewe zako Mungu nisamehe tu, na naomba rehema juu yangu mimi na wazazi walioshiriki ibada hizo, kwa sababu kuna visasi ambavyo vinaendelea juu ya familia vimetokana na kushiriki ibada za mashetani. Leo watoto wanateseka, wajukuu wanateseka, vitoto vya watoto wao nao vinazidi kuteseka. Wazazi walilipa gharama ya ibada kwa miungu isiyo Mungu, wakashiriki ibada. Kwa hata sisi wachungaji tunapokemea lazima tuwe na ufunuo. Sasa hivi nakemea roho hii. Hii roho Mungu anasemaje? Je, ni mkono wake umehusika ama ni mkono wa adui? Fuatilia walikuwa wanaabudu nini wazazi wa huyu. Kizazi chao kinalipizwa, kinalipishwa, kinatozwa gharama ya kutokumcha Mungu wa kweli. Bwana atuponye dhidi ya hasira ya Bwana. Bwana atuepushe na ghadhabu yake iliyotengenezwa na wazazi wetu. Walimchukiza yeye, waliacha ibada, wakaanza ibada za shetani. Nasema leo rehema za Bwana zije juu yako. Amen. Unapoingia kwenye maombi yanayokuhusu wewe na Mungu wa kweli, jaribu kumwambia Mungu, naomba unisamehe zile ghadhabu zako juu ya kizazi chetu ukaziondoe, kwani walitumika wakashiriki ibada za hao. Ndio maana Mungu akimpenda mtu mara zote huwa anamwambia shughulika na madhabahu ya nyumbani mwenu, kwa sababu akiendelea kuiacha ile itakuwa tanzi. Maandiko yanasema itakuwa tanzi kwenu. Hivi naeleka kanisa la Bwana. Kwa ukishaokoka au uliokoka leo, Anza kushughulika na madhabahu za nyumbani ili kuzitenga, maana tayari na Mungu, ili watu wasiendelee kukaa kwenye malipizi. Wewe ni lango la kwanza la kuleta uhuru na ukombozi kwa kizazi na familia yenu. Bwana akupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye mchezo wa kuacha ibada. Kuna visasi vya Mungu juu ya washiriki ibada. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 14. Hajapata. 10 mstari wa 14.
10 mstari wa 14, Biblia inasema kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, kimbieni ibada ya sanamu.
wapenzi wangu, kimbieni ibada ya sanamu.
Kwa nini ukimbie? Kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukizao Bwana kinalipizwa. Jamani, amina. Kwa ajili ya hayo kimbieni ibada ya sanamu, kwa sababu Mungu ni Mungu anayelipiza malipizo. Soma na Kolosai 3:5.
Wakolosai 3 mstari wa 5, Biblia inasema basi vivisheni viungo vyenu
5. Basi fisha, nyenyekeza, vitiishe, viweke chini ya mamlaka ya Mungu viungo vyako
vilivyo katika nchi,
vilivyo katika nchi.
uasherati,
Moja, uasherati, fisha
uchafu,
roho ya uchafu, uchafu wa mwili na uchafu wa rohoni, vitu viovu kuvipenda navyo fisha.
tamaa mbaya,
Tamaa mbaya kama beberu la mbuzi, fisha.
mawazo mabaya
Mawazo yasiyofaa nayo fisha.
na kutamani,
Tamaa yani kutamani nako fisha.
ndiyo ibada ya sanamu.
Hizo ndizo ibada za sanamu. Mwambie wenzako, si tu kwenda kushiriki ibada ya kuabudu jua, si tu kwenda kushiriki ibada ya kuabudu Mariamu mama anayedhaniwa wa Yesu, si tu kwenda kushiriki ibada ya nchi zinazoamini nchi ni Mungu, si tu kwenda kushiriki ibada za visiki, vichuguu, ardhi, si tu kwenda kuabudu miungu ya majini, bali mpaka mwili unapohusika kutenda dhambi, mawazo yanapohusika kuwaza dhambi, fikra zinapohusika kufikiri upotofu, unapokwenda kufungua zipu na siketi, si tu hivyo vyote tu, bali vyote vinavyohusu matendo ya mwili ukivifanya ni mwabudu sawa sawa anayeabudu mzimu. Mko sawa sawa, hamko tofauti. Nyinyi ni chama cha babu kunoga. Inaeleweka jamani? Tamaa zikianza, umeshaingia kwenye ibada ya sanamu. Mawazo yasiyofaa, saa hiyo upo tayari unasujudia. Mwambie mwenzako, be holy, uwe mtakatifu. Mawazo yao matakatifu, suruali ziwe takatifu, siketi ziwe takatifu, macho yao matakatifu, ubongo uwe mtakatifu, mikono iwe mtakatifu, mata yao matakatifu. Hata ukitembea hivi watu waone mtu huyu hatua yake haina ushawishi wowote, ni mtakatifu. Hata unapocheza mbele za Bwana ni mtakatifu. Jamani, amina. Umelala unatafakari, usitafakari mabaya, tafakari hali ya utakatifu, kwa sababu ukiruhusu tu kumwaza vibaya Ibrahimu, tayari umeingia kwenye laini ya waabudu sanamu.
Unamwazia vibaya. Ni sanamu tayari, mawazo mabaya. Ndio maana nimekufundisha Jumapili nikakwambia hali ya mwabudu, kitu anachotakiwa kwanza afanye katika ibada zake na maisha yake yote ni kulipa gharama. Jamani, amina. Kulipa gharama. Yaani haupaswi kuruhusu chochote kikusumbue kwenye ubongo. Ukiwa umekaa hapa asikuhangaishe mtu yoyote. Yaani mpaka stuli uliyokalia ache isikusumbue, maana itakuondolea uzingatifu kwa Mungu. Jamani, amina. Yaani hata mimi naipenda kanuni ya jeshi. Jeshi nilikuwa napenda jeshi na nilikuwa nataka kujiunga jeshi. Bahati mbaya wakaniwahi wakaniroga mguu, binadamu wasio na adabu. Nilikuwa napenda kuwa mwanajeshi kabisa. Na nikaenda kujiandikisha. Nilifeli tu kwenye hicho kipengele cha mguu, nikaa nachechemea. Kwa mpaka leo inawezekana ningekuwa koplo, alafu baba mchungaji, maana yote alikuwa kwenye jamani, naeleweka vizuri. Naeleweka jamani. Sasa kanuni naipenda jeshini, yaani ukiambiwa mguu sawa ni mguu sawa. Yaani utakiwa hata kujikuna kwa kuficha ficha hivi. Si unaona unavyokuna huko pembeni? Yaani ni mguu sawa, umenyosha vidole hivi, ni mguu sawa, shingo imenyoka vile, mguu sawa, kifua na kivuta juu. Yaani nakivuta juu hivi. Afu umenyoka, mguu sawa, unatazama mbele. Kinachotembea kwenye mwili utakuja kukiondoa baada ya hapo. Hivi jamani, eleweka vizuri. Ndivyo ilivyo kwenye ibada. Mawazo, akili, nguvu, vyote lazima uviongoze viende kwa Bwana. Hapo unalipa gharama ya kumwabudu Mungu bila kufikiria kipepeo gani kimepita mbele ya macho yangu, nani kakatiza, nani kadondoka. Akili na mawazo vinamwendea Bwana. Daudi aliifahamu gharama ya kulipa, akasema nikakuwaze wewe tu. Jamani, amina. Halo? Hivi naeleweka kanisa la Bwana? Ni gharama ya ibada. Ni gharama ya ibada. Aina ya tatu, ibada za kibinadamu. Ibada za kibinadamu. Soma Wakolosai 2 mstari wa 20 hadi 23. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 20 hadi 23. Ibada za kibinadamu.
Biblia inasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo,
Kama kweli sisi wote tulioko hapa tumekufa kwa ajili tu ya Yesu Kristo,
mkayaacha yale mafundisho ya awali
na tukaamua kuacha yale mafundisho ya kwanza, nitakuonyesha mafundisho gani ya ulimwengu.
ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri
Kwa nini sasa kurudia tena, kujirudisha tena kwenye mafundisho yale?
kama wenye kuishi duniani?
Kama watu ambao wana kusudi la kubaki kuendelea kuishi hapa duniani, msishike, usionje wala kugusa.
Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa.
Mambo hayo yote yanaanza kuharibika wakati wa matumizi,
Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
hali mkifuata maagizo, mafundisho ya wanadamu.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
Mambo hayo sura ya nje yana hekima
katika namna ya ibada mliojitungia
katika namna ya ibada mliojitungia
na katika kunyenyekea
Na katika kunyenyekea
na katika kuutawala mwili kwa ukali,
na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini wala hayafai kitu
lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
kwa kuzuia tamaa za mwili. Hizi zinaitwa secularism. Nimesema sana ninapotafsiri kifungu cha Sayuni, huko zitatoka sheria. Jamani, amina. Katika mlima wa Bwana tutaenda hapo, tutaingia katika nyumba ya Bwana. Kwenye nyumba ya Bwana kunatoka neno la Bwana, nikasema Yerusalemu. Jamani, amina. Lakini pia Sayuni kutatungwa sheria, kutatungwa elimu mbalimbali, kutatungwa mifumo mbalimbali ya kidunia, kutatungwa taratibu zinazowafanya watu waongozwe kwa ukali. Mfano wa hizo elimu ambazo zinaitwa ibada za kibinadamu. Moja, watatunga sheria za mifumo ya kielimu. Hivi naeleweka vizuri? Na sio elimu yoyote ile ni mbaya. Hivi naeleweka vizuri? Lakini ziko elimu ambazo hizo ni za dunia hii, zinawafisha watu, zinawaharibu watu, zinawapotosha watu. Ziko mila na desturi watu wanafundishwana, zimeandishwa na wanadamu. Mila na desturi, culture anthropology, mila na desturi za watu. Kwa mfano tunasema eneo tulilopo hapa kuna kautamaduni ketu wameanzisha kale, ndiko kanakowafanya watu waende kwa ukali. Usipowajibika katika utamaduni za hapo, wanakuajibisha. Vinaitwa viibada walivyoanzisha watu. Mifano mnaijua, siku ya chama cha kuzikana na kufa, bahati mbaya mfukage, ni sheria. Jamani, naweka vizuri, wanaweka ukali. Usipoenda hawakuoni, usipojiunga chama fulani cha ubalozi hawakuziki. Sasa mimi nimesema hivi, wasikuzike, mimi Abrahamu nitakuzika, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinaondoa watu kwenye ibada. Kwenye chama saa ibada, nataka niende kwenye chama. Sikiliza, ni ibada za watu. Halo? Na unaogopa kabisa nisipoenda. Kwa kweli naomba nikwambie, sababu ya kuwepo kanisa la Mungu ni kubebana na kuchukuliana madhaifu. Kaa vizuri na kanisa. Lakini pia ibada za watu ni kuheshimu mali, pesa, vitu. Watu wanaabudu mali, pesa, vitu, wamejitungia. Halo, halo. Mtu anaacha Mungu, yuko tayari aisujudie kazi yake, lakini sio Mungu. Muda wa ibada hawezi kuacha ibada, hawezi kuacha ibada zake za shughuli. Niliwaambia hata Ijumaa, wale wana wa mashariki wana akili. Muda wa kuswali wanaenda kuswali, muda wa kazi wapo kazini. Lakini nyinyi mliombeba Mungu wa kweli ndio waabudu sanamu mnaoongoza tena. Ukiuliza ulikuwa wapi, utasikia nilikuwa kazini. Wacha sanamu, wacha ibada, hivyo vyote havimpendezi Bwana. Viache kwa muda, nenda kamheshimu Bwana na Bwana atakubariki. Haleluya. Walokole ndo wamegeuka leo kuabudu sanamu. Yesu aliwafia mjue, ndo wavivu wa ibada, hawapendi maombi, hawapendi kushinda kanisani. Ninyi walokole ninyi, Bwana anawaona, rudini msalabani tena kama mmeanguka toponi. Ni hali mbaya. Wasio na Mungu wenzenu wanaheshimu ibada zao za vyama, umoja wao wanauheshimu, wanatetemeka, akichelewa dakika 5 anampigia mwenyekiti.
Nyinyi wala mjali. Vipi bado nasikia tupo pamoja na ninyi, acha uongo. Tulikuwa wote wapi? Rohoni wapi? Umekuwa mchawi wewe. Nifunulie tu hata andiko moja linalothibitisha kuna mahala Musa aliwahi kuwa na watu rohoni. Nifungulie. Mwenye nafasi hiyo ya kuwa na watu rohoni popote ni Yesu, kwa sababu yeye ni omnipresence, yuko kila pahala. Jamani, amina. Wacha kujiingiza kwenye spiritual ambaye hiyo level bado. Jamani, kanisa la Mungu mnanielewa? Jamani, amina. Tutaanza kutia mashaka na wewe kwamba liwezekana ndio lichawi hili linalosumbua kanisa. Tulikuwa wote wapi? Kanuni ya Mungu anataka tulete viwiliwili hapa tuvitoe, ndio ibada yetu ya maana. Tulete miguu yetu, tulete miili yetu, tulete nafsi zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana, watumishi wa Bwana, amina. Waabudu ibada za watu ni wengi kweli kweli, ni wengi. Kuna vikundi mbalimbali, kuna vyama mbalimbali, yani kuna mambo kadha na waabudu vikundi ambavyo vinaonekana vinaheshimika, hata kuabudu serikali za binadamu za dunia hii, watu wanaziabudu, watu wanaabudu serikali za dunia. Akwambia Mungu yupo tu, ni baba yetu. Hapana, hapana, ni ibada ya sanamu kuabudu serikali. Vinaeleweka hapo? Ni vitu watu wamejitungia wakaweka na kisheria, kama anavyosema katika Isaya sura ya 10, utunga sheria zenye kuwakandamiza watu. Sura yote ya 10 Isaya. Muda wa ibada muwe kwa Mungu. Hata huyo anayetunga sheria naye ni mtu wa Mungu, anatakiwa kuabudu. Anayesimamia utaratibu wa nchi naye anatakiwa kutoa ibada, sio kutuingiza kwenye mizimu hapa. Haleluya! Nisikilizeni, hata watawala wote wa dunia nanyi ni watu, ibada ni lazima. Mmeumbwa ili mtimize wajibu wa kiibada, mengine yote ni ziada. Ndio maana unakufa, ndio maana unaenda chooni, ndio maana unaugua, kuonyesha kwamba wewe ni mtu unapaswa uabudu Mungu. Halo jamani, amina. Kanisa naeleweka, watawala naeleweka. Mungu kwanza, mengine baadaye. Kwa kuna makundi ya aina tatu yanayotoa ibada katika miungu fulani. Kundi la watu wa Mungu wa kweli wanaheshimu Mungu bila kujali hali. Kundi la pili wanaoabudu shetani, shetani mungu wao, mizimu, vitu vya kawaida, uganga, ushirikina, uchawi. Kundi la tatu linaheshimu taratibu mbalimbali zilizotengenezwa na wanadamu, wakaweka na ukali, yaani ukali ni sheria. Hivi naweka hapo, ndio maana nasema Sayuni kutatoka amri. Halo, Sayuni kutatoka nini? Amri. Lakini Yerusalemu patatoka neno la Bwana. Mungu akupe neno la Bwana katika jina la Yesu. Na hapa sikufundishi kwamba uvunje sheria, na kufundisha kuhusu aina za ibada. Siku hizi watu wanaabudu mpaka vyama, ni ibada. Yaani yuko tayari afe kwa ajili ya chama fulani. Yaani kwa Mungu yupo robo, lakini chama chake ni kama ndo Mungu. Utasema hiki ndo kila kitu. Acha kumkufuru Mungu wewe. Wacha dhambi hiyo wewe. Mheshimu Mungu, mheshimu Mungu. Hizo ni system tu za dunia za wanadamu. Yuko aliyekuumba, yuko aliyekuruhusu uishi leo, Wacha dhambi mwanadamu. Umuhimu wa ibada. Andika umuhimu wa ibada. Umuhimu wa ibada. Umuhimu wa ibada. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46. Tuone hapo umuhimu wa ibada.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46. Biblia inasema, na siku zote kwa moyo mmoja
Na siku zote kwa moyo mmoja
walidumu ndani ya hekalu,
walidumu ndani ya hekalu. Sema walidumu ndani ya majengo, majengo ya ibada.
walidumu ndani ya majengo.
Sema walibakia. Neno kudumu ni kubaki katika hali hiyo hiyo, ama ni hali endelevu. Jamani, amina.
Amen.
Walikuwa na hali endelevu ya kubakia kwenye mahekalu wakimwabudu Mungu, wanatoa ibada.
Wakimegeana mkate
Humo ndani walikuwa na megeana mikate, maanake ushirika wa meza ya Bwana. Jamani, amina.
nyumba kwa nyumba
Lakini pia kuna wakati walikuwa wanatembeleana mji kwa mji,
na kushiriki chakula chao kwa furaha
alafu walikuwa wanapika chakula pamoja kwa sababu wana roho ya umoja.
na kwa moyo mweupe,
Alafu walikuwa na roho nyeupe, sio roho ya uchoyo, unyimivu.
wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Walikuwa wakifanya ibada za sifa hapo, kisha walihakikisha wanaleta furaha kwa kila mtu.
Bwana akalizidisha kanisa
Ndipo Mungu alipoongeza kanisa
kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
kila siku kwa wale waliokuwa wakiokoka, akalizidisha. Kusudi. Umuhimu wa ibada namba 1 ni kutimiza kusudi la kuumbwa kwetu. Jamani, amina. Ni kutimiza kusudi la kuumbwa kwetu. Jukumu kubwa ni ibada. Tukishiriki vipawa vya mbingu, tukishiriki umoja wa kiroho, tukishiriki nguvu za Bwana. Umuhimu wa ibada ni kutimiza kusudi la kuumbwa kwetu. Jamani, amina. Huku tukishiriki vipawa vya kiroho. Narudia kwa ajili ambao hawajaandika. Huku tukishiriki nguvu za kiroho, umoja wa kiroho na furaha ya nguvu za Bwana. Namba 2, umuhimu wa ibada ni kuuisha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Hichi ndicho ambacho Mungu alikuwa anakifanya kila siku kabla ya anguko pale kwa Adamu. Maandiko yanasema kila siku masaa ya kupunga kwa jua, Mungu alikuwa akijihudhurisha pamoja na Adamu bustanini mwa Edeni. Jamani, amina. Kwenye ile Mwanzo, kila siku, na hawa wakadumu. Maanake ni kila siku walikuwa wanaenda kwenye nyumba ya ibada, wanafanya kazi, lakini huku wanaabudu. Wanaenda kutafuta pesa, lakini saa ya ibada wako ibadani. Jamani, haleluya. Usifikiri walikuwa majobless, usifikiri walikuwa wafanya kazi. Walikuwa wanafanya kazi kama kawaida, lakini muda wa ibada ni ibada, na Bwana alikuwa akijihudhurisha masaa ya kupunga kwa jua. Jamani, haleluya, haleluya. Kila siku anakutana na Adamu, Adamu anakutana na Mungu. Kila siku familia ya Adamu inakutana na Mungu, Mungu anakutana na familia yake. Wanashiriki, wanauisha, wanatia uzima, wanashikamanishwa pamoja. Mungu Ni Elohim. Sema Elohim. Naomba nitafsiri kidogo tu. Kuna siku nitakuja kuhubiri somo neno Elohim. Elohim limetokana na neno Helos. Helos. Viumbe, yani viumbe vya asili ya rohoni. Jamani, amina. Hivi naeleweka vizuri? Ni lugha ya Kiebrania. Vina asili ya rohoni. Hero ni vitu vya roho. Elo ni linawakilisha Mungu. Kwa ni vitu vya asili ya roho, yani vina asili ya uungu. Spiritual kabisa, ni vitu vya kiroho. Him ni uhusiano. Hivi naweka vizuri jamani? Baina ya Mungu na wanadamu. Neno Emmanuel, yani jina langu, asili yake ni Elohim, Mungu na watu. Sasa matamshi ya kitaaluma, Mungu pamoja na wanadamu. Jamani, amina. God with us, maana yake ni Elohim, asili ya kiroho kuingilia asili ya ubinadamu. So unanielewa hapa mwanadamu? Inaeleweka jamani? Asili ya kiroho inakuja kuingilia asili ya ubinadamu. Anaitwa Elohim, Mungu anaitwa Elohim. Israeli wakasema hapa kuna Elohim na sifa ya jina lake ni Elohim. Manake tuna Mungu mwenye uhusiano na sisi. Jamani, haleluya. Ndio maana wataalamu wa maandiko wanaoelewa tafsiri za asili katika ile Mwanzo sura ya 6, huwezi kuwasikia wanahubiri ujinga. Hawahubiri ujinga, hawahubiri ujinga, wanaelewa kwa asili ya maandiko. Pale sio malaika aliyezini na mtu kama wanaotafsiri uongo kupitia vitabu vya historia za binadamu vya kina Henoko. Wanahubiri uongo, wanafundishwa limeenea hili kizazi, na wengine wanafundisha hapo windini, vijana wanaenda huko, na kingine katoto kangu kaniambia baba naenda kusoma, kaambia marufuku. Naeleweka? Sasa naomba nikwambie kitu gani kilifanyika pale kwa maneno haya ya asili ya Biblia Kiebrania, Elohim. Mfano rahisi tu, ili nisikusumbue ubongo usio kateseka sana. Nataka nifupishe tu. Wangapi mnaonaga mtu aliyevamiwa pepo? Wangapi? Unaona? Si unafahamu? Sasa nazungumzia kwa maana ya kwamba viumbe vya kiroho vina tabia ya kuingilia maisha ya asili ya mtu. Halo? Kwa sababu ina nguvu ya ushawishi. Ndio hicho ambacho watu wanapotosha Mwanzo 6, hawaelewi, na Mungu hawasameage sana wahubiri. Na wamekadirisha washirika makanisani. Na wanatheolojia wametunga uongo kwa sababu nao ni dini zile. Theolojia ni dini, ni dini kabisa. Mnisikilize duniani. Kama nanipiga mama nipige, ni mawazo ya Josephat, ni binadamu. Halo? Lakini McDonald's ni watu. Kwa hiyo kuniambia hapa, si ndio, ni dini, ni mawazo. Na mimi ni mwanatheolojia, lakini mawazo, sikilize sasa. Pepo linapoingia ndani ya mtu ni sehemu ya viumbe vya roho vilivyoharibika, vinakuja kuingia ndani ya mwili ili kutimiza matakwa yao katika ubinadamu wa mtu. Halo? Halo? Vinamtumikisha. Sasa kuna kizazi cha binadamu kilivamiwa na roho chafu. Sio kwamba zile pepo zilianza kuvua suruali zinazini na wanawake. Hivi naeleweka jamani? Hivi naeleweka jamani?
Bali ziliingia kama zinavyoingia leo. Mtu anaingiliwa na pepo, alafu anaongozwa kwenda kutenda dhambi na wanadamu wasio Mungu, wasio na Mungu, wasio na nini? Yaani mtu wa Mungu anapagawa pepo, vinaitwa viumbe vya kimbingu, vihelo, helos, asili ya kiroho, lakini zilizoharibika zinaingia, zinavaa mwili kwa mfano wa kwangu, alafu zinanipampu mawazo mabaya, matamaa, nenda kumtafuta mtu ni kazini. Hicho ndio kitu ambacho wanashindwa watu kuelewa kwenye Mwanzo sura ya 6. Ni kama leo mapepo wanavyotumia miili ya watu kwenda kuiba. Ni roho ndani ya mtu, ila sio zenyewe zinavua mwili, zinaenda kufanya hivyo, zina pressurize tukio litendeke na mtu kupitia mtu ili kumchukiza Mungu. Jamani, amina. Sio yale mafilamu mnayoona kwenye YouTube eti kulikuwa na vimalaika huko, walikuwa pande la malaika warefu. We bwana, acha uongo, acha uongo, acha uongo. Hayo ni mafundisho ya wana wa mizimu. Kanisa la Bwana, tunaelewana vizuri? Siku hizi Wapentekosti na wao Biblia wamechoka nayo, utasikia wamechukua. Someni Biblia, tulieni chini ya uwepo wa Bwana. Kanisa, washirika ninyi hapa, tulieni na Biblia, msikimbie Biblia. Itafuneni Biblia, kuleni Biblia, iwazeni Biblia, ombeni ukweli wa Mungu ndani ya neno, mtaupata. Ndio maana Herode alisema kweli ni nini? Alishindwa kuelewa huku ni lisomi, ni mwana falsafa li Herode. Mwana falsafa, lakini alishindwa kuelewa kweli ni, akauliza hivi kweli ni nini? Nitakuja kuwapa tafsiri huko. Jamani, niweka vizuri hapo. Ameletewa vitabu asome vingi sana kumuhusu Yesu anazaliwa wapi, lakini bado anauliza hivi kweli nalo ni nini? Jamani, nieleweka vizuri? Wangapi mmenielewa? Nimesema na tafsiri kidogo tu, ni special, ni somo hilo, kwa sababu kizazi cha leo kisipoelewa hapa kinahubiri uongo pia. Biblia kinaiweka pembeni. Mwambie wenzako, ni ili kurejesha uhusiano, kuuisha ushirika wetu na Mungu. Kwa nini tunatakiwa tuone umuhimu wa ibada na lazima tukae kwenye ibada? Ni kurejesha uhai, kuuisha mahusiano na Mungu. Mungu anapenda ushirika Elohim na sisi. Jamani, amina. Anapenda mahusiano na sisi. Any day. Mungu hajawahi kumchoka mtu. Yaani kila siku atatamani akuone hapa, upo mbele zake. Ndio furaha ya Bwana. Angalia mtu akipoteza Mungu anakimbia ibada. Tabia za kina Adamu na mkewe, tabia za kina Kaini hazijaisha. Yaani mtu akipoteza Mungu, ibada ikaondolewa, ibada mtasumbuana, ibada mtasumbuana, mtaanza kupigiana simu, mtatengeneza magrupu ya kutafutana, tutengeneze grupu la kuhimizana. Hilo ni anguko, jue tayari tumefika pabaya. Watu watatamani kutembeleana, hilo ni anguko, ni tokeo la anguko. Watu muda wa ibada hakuna aliyekuwa anampitia mwenzake. Unamkuta kila mmoja anajua kwa nini naishi ni ibada, natakiwa nimche Bwana. Jamani, amina, natakiwa nimwabudu Bwana. Kuanzisha magrupu mengi ya mitandao ili kuweka grupu kanisa la pamoja ni uchovu wa kiroho uliopandwa na shetani ndani ya fahamu, mioyo, rohoni. Shetani amepanda uchovu. Shetani amepanda uchovu. Uchovu ni hali ya uvivu. Halo? Hali ya uvivu, utegevu, kushindwa na kukata tamaa.
Tunaposema kwa nini tunahitaji tuwe na umuhimu wa ibada, tunarejesha uhusiano, kufufua hali, kujengana upya na Mungu, kukumbushana taratibu za kiroho na kuiweka pamoja asili yetu ya rohoni. Ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya kila siku kwa mwanaye. Ndio kila kitu alichokuwa anafanya mitume kila siku ni kukaa ibadani. Na sisi tuliokoka tabia yetu ni watu wa ibada. Tunapaswa kushinda kanisani. Asubuhi nenda katafute chakula. Inapofika muda wa ibada njoo ibadani. Asubuhi nenda kalime. Inapofika saa ya ibada njoo ibadani. Wacha dhambi, wacha kufanya Mungu ainue panga la kisasi juu yako. Halo? Walokole, msimdharau Mungu. Acheni kumdharau Mungu. Kumweka ni part time, ila vitu vyako na kazi zako, shughuli zako ni vya lazima. Mungu ni part time, acheni dhambi. Siku hizi hadi sisi wachungaji tumelegeza kamba, utasikia watu wako kwenye biashara wala hakuna shida. Kumbe ndo wanakufa, wanaenda kutoa rushwa humo. Micheza kamari inashinda kwenye mipira. Ishacha Mungu. Ukiwaambia ibadani, baba tuko busy. Ukifuata wanapofanyia shughuli, watu wapo tu kupiga michezo pale, wanacheza mabao tu. Rudini msalabani, Bwana anawataka mumche yeye. Jamani, haleluya. Nisomee Isaya 58 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Isaya 58. Mungu anataka ibada. Kwa nini umuhimu wa ibada? Isaya 58 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nisome.
Biblia inasema piga kelele usiache,
Piga kelele usiache.
paza sauti yako kama tarumbeta,
Paza sauti yako kama tarumbeta.
uwahubiri watu wangu kosa lao,
Wahubiri watu wangu, nami niko kuhubiri watu kosa hapo.
na
Mwambie wenzako leo baba anahubiri kosa letu. Mwambie wenzako baba leo anahubiri kosa tunalolifanya. Kosa lenyewe ni kuacha ibada. Jamani, amina. Ndaihubiri nyumba ya Yakobo, nyumba ya Sayuni, yaani watu wa Mungu na watu walio nje ya Mungu, wote wanapaswa kuabudu Mungu aliye hai. Popote unaponisikia washirika wa makanisa yoyote yale, cha kwanza ni Mungu apewe heshima yake ya ibada. Na waita wachungaji kurudisha nguvu ya ibada na kuwaketisha watu ibadani. Maaskofu warudishe nguvu ya ibada, mitume warudishe nguvu ya ibada, manabii warudishe nguvu ya ibada, wazee wa makanisa, wainjilisti, walimu, kila mtu katika nafasi yake ya ushirika. Kwanza rudisha ibada. Kanisa la Bwana, haleluya. Rudini kanisani. Mungu anawataka mahali pake. Ana mateto nanyi kama alivyokuwa akiteta na Adamu na Hawa. Ana mateto na wanadamu wa kizazi hiki. Halo, nami nawahubiri kosa lenu. Mmemwacha Mungu, mmeacha ibada, mmedharau ibada, mmepuuza ibada, mmeona hazina umuhimu ibada, mmechukulia kawaida ibada. Kuacha ibada ni kuacha Mungu, kwa sababu Mungu yeye anapatikana ndani mwa ibada. Nitakuonyesha Mungu anakaa wapi sasa hivi hapa. Nitakuonyesha Mungu anakaa katika nini. Soma, endelea kusoma.
nyumba ya Yakobo dhambi zao,
Na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
walakini wanitafuta kila siku.
Sikiliza, Walakini mnanitafuta kila siku.
Hupenda kujua njia zangu,
Wanapenda wajue njia. Utasikia nimeenda kwenye kituo fulani hivi cha maombezi. Sikiliza, usipoheshimu ibada ya mali ulipowekwa na Mungu, hata ukienda kutafuta huko huwezi. Start main point ya ibada, pale ulipotia nia kushiriki ibada, hapo ndipo lango la kwanza litakalokupa mpenyo unakoendelea. Wacha kujiiba, wacha wizi. Unabidi katika kunitafuta. Sawa, unafanya vizuri, wala Mungu hana compromise yoyote hapo. Lakini huwa anaongea katika muktadha wa kushangaa. Yaani mstari unaosoma anashangaa. Wa kwanza ni wajibu wangu mimi mhubiri nipige kelele. Unaofuata Mungu anashangaa akiwatazama washirika hali yao. Wana hali kama wanapenda ibada, wana hali kama wana maombi, ni kama watu wenye kupenda mikesha, mifungo, lakini wanakosea. Utaona mstari wa 4 kosa. Endelea kusoma.
kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki,
Wanapenda sana amri za haki,
hufurahi kumkaribia Mungu.
wanafurahia sana kumkaribia Mungu, wakisema
Husema, mbona tumefunga lakini huoni?
mbona tumefunga lakini hurudi. Sikiliza leo niwaambie hata wana maombi mnaodharau ibada za mahali penu pa ibada. Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Hakuna kanuni, haupatikani kwenye ibada. Hata ungefunga ni kama kituko fulani. Mungu hasumbuki na kufunga, anataka heshima ya ibada katika wakati wa ibada.
Mbona tumejitabisha nafsi zetu
Hata kama umejitabisha kwa kutokula mwezi, wiki, mwezi, si masaa 24, lakini kama ibada haipo, muda wa ibada unajifanya huko rakatatata, retetetete, unaomba kusikiliza, wacha mbwembwe mbwembwe.
lakini huangalii?
Njoo kwanza shiriki ibada na wenzio, kisha nenda kafanye ibada ya binafsi.
Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu,
Mungu anaanza kuwapa maarifa sasa, jambo mnaotakiwa kufahamu. Siku hiyo mnaotaka kufunga,
mnatafuta anasa zenu wenyewe.
mnachofahamu, mnachohangaika nacho ni umaarufu, anasa. Hivi naeleka jamani?
Amen. Na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Alafu mnataka kuwaelemea watu wanaofanya kazi katika miji yenu.
Tazama, nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana
Kusudi la kufunga kwenu ni majivuno tu, hamna lengo la mimi. Sikiliza huu mstari anaosema.
na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo
Sikiliza, Mungu sana anaanza kuwapa siri. Mungejua kufunga kwenu siku ya leo ingekuwa hivi. Sikiliza.
hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Sikizisha. Kumbe kusudi la Mungu aliyokuwa anataka hapo, alitaka aone watoto wanafanya yote hayo mazuri. Maana yote ni mazuri. Hivi naweka jamani?
Amen.
Yote ni nini? Ni mazuri. Wangeyafunga kwa muktadha, kwa context, kwa maana ya kwamba tunafanya hivi ili Mungu atusikie. Maana yake Mungu anataka ibada. Usitangulize vitu before ya ibada. Jamani, haleluya. Yote unayoanza ni mazuri, lakini kuna kitu ambacho unakosa. Lete kwanza usikivu wangu kwa Mungu. Sikizisha kwanza. Nisikie mimi Mungu kwanza, nilete ibada. Mengine hayo vionjo hivyo vyote utavifanya. Jamani, amina. Bwana asifiwe kanisa. Kwa nini muhimu? Mungu anataka kwanza aanze yeye kupewa heshima, umwelekee yeye, utoe gharama kwa ajili yake, usifunge kwa ajili ya maslahi yako. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute matakwa yako before ya Mungu.
Vipi hujaja kanisa? Sikia leo nilikuwa nimejitenga na Mungu, nilikuwa binafsi, nimeona nikija kanisani nitapoteza utulivu. Umejitenga wapi? Sasa nimejitenga kidogo. Sikiliza, shiriki kwanza ibada ili Mungu asikie, kuwa na muunganiko. Halo. Oho, Bwana asifiwe. Namba 3, umuhimu wa ibada ni ili kuheshimu amri maalum ya kimbingu. Ni ili kuheshimu amri maalum ya kimbingu, yani Mungu. Umuhimu wa ibada ni ili kuheshimu amri maalum ya kimbingu, yani Mungu. Tuanze Kumbukumbu la Torati sura 12 mstari wa 5 hadi wa 6, alafu Luka 2 mstari wa 49. Soma
Kumbukumbu 12 mstari wa 5.
na wa 6.
Lakini mahali atakapopachagua Bwana
Lakini mahali nitakapopachagua mimi Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu katika kabila zenu zote,
mwambie wenzako, katika kabila zenu zote,
katika kabila zenu zote, apaweke jina lake,
apaweke jina lake.
maana ni makao yake.
Maana hapo, mwambie wenzako, hapo ndo makao yake.
Hapo ndo makao yake.
Sema kwenye ibada ndo makao yake.
Kwenye ibada ndo makao yake.
Tuseme wote, kumbe makao ya Mungu ni kwenye ibada.
Kumbe makao ya Mungu ni kwenye ibada.
Sasa utajiuliza swali, mbona maandiko katika Agano Jipya yanasema sisi ni nyumba ya Mungu, ni makao ya Roho? Ni hivi, Mungu hakai mahali pasipokuwa na ibada. Yaani Mungu anakaa kwenye moyo wenye ibada. Bwana asifiwe. Yaani mtu ana ibada, ni mtu anayeshinda ibadani, kwa Mungu anakuja kukaa kwenye huo moyo. Haleluya. Anaichagua nyumba yangu ni hii ya ibada, nyumba ya sala. Katika Yohana sura ya 2, Yesu alikasirika anapoona nje, anatazama ndani. Wamegeuza mahali pa ibada kuwa mahali pa biashara. Akagundua ndivyo hata mioyo yao imeharibiwa. Nyumba yangu imekuwa nyumba ya wanyang'anyi, nyumba ya vibaka, nyumba ya wavivu, nyumba ya wezi, nyumba ya watoa rushwa, nyumba ya kondoo na nguruwe, nyumba ya kuuzia nyanya na vitunguu. Mioyo manake iliharibika. Ilibidi atumie gharama ya hasira yake kusafisha hekalu. Wasiopenda kukaa ibadani wakanuna, wakaenda kumshtaki kwa watawala. Mtu huyo ameanza mambo yasiyo na utaratibu, anaharibu biashara. Sikilizeni, hata kama unapenda vitu vya muhimu, cha kwanza tengeneze ibada. Maana Mungu anakaa kwenye moyo wa ibada, ndio hekalu. Kanisa la Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Yesu, amina. Mwambie mwenzako, mbona umeacha ibada? Mungu anakutafuta aje akae hapo, mshirikiane vipawa na baraka, akupe ufunuo na mema, akupe na kuongoze. Hakupati mahali pa ibada. Adamu, umeenda wapi? We Hawa, umeenda wapi? Nasikia niko kulima vitunguu. Sikiliza, saa ya kuniabudu kwa kulima vitunguu. Sasa utaona vitunguu vyako na mimi kipi kitaishi. Takupa siri za ibada. Watu walioheshimu ibada kibibilia wako wapi leo? Wana neema, vizazi vyao vina neema. Afu angalia watu waliodharau ibada. Mungu alishasema nitawadharau. Walikufa, hata watoto zao wakafa, wake zao wakafa, hakuna kizazi kilichowahi kubakia. Mfano mzuri ni wana wa kina Hofni na Finehasi, walimdharau Mungu.
Halo? Halo? Malizia wa sita.
Pelekeni huko sadaka zenu
Pelekeni hapo sadaka zenu. Hapo ndipo mahali pa ibada ya matoleo pia.
za kuteketezwa
Hapo ndipo mtakapotoa sadaka aina mbalimbali za kuteketezwa, maana zinazotumiwa. Jamani, amina.
na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu.
Na dhabihu zenu pelekeni hapo, na zaka zenu pelekeni hapo, na sadaka zile za kuinuliwa. Hii nikiongea katika muktadha wa kithiolojia, ndio sadaka mnaopenda kusema sadaka zote ziliunganishwa na Yesu. Sikiliza, inaitwa sadaka ya kuinuliwa. Kithiolojia ndio sadaka inayomwakilisha Yesu ya kuinuliwa. Aliyekuwa anainua ni kuhani, anasimama katikati ya kusanyiko, anainua kama Yesu atakavyoinuliwa, kama Musa alivyoinua nyoka nyikani. Ndio inaitwa sadaka ya kuinuliwa, maalum ni Yesu. Ilikuwa inawakilisha unabii wa Yesu. Zingine hizo hazijai kufa nyinyi. Acheni kutoroka Biblia. Na wachoyo wasiotoa ndio wanatunga visheria vingi visivyokuwepo. Wezi wote wa matoleo ndio wezi wote walio diverse. Lakini sikiliza, tunaelewa kinabii, sadaka ya kuinuliwa ndio inayomhusu Yesu na mwakilishi katika Agano la Kale aliyekuwa anawakilisha kama Mungu ni kuhani mkuu. Cheo cha kuhani mkuu ni cheo cha juu, hakilinganishi na cheo cha mchungaji, kinamhusu Mungu. Ukisikia mtu anajiita kuhani wa Mungu, huyu kavuka revo mbaya, kafika pabaya, ni ngazi ya Mungu. Jamani, eleka kanisa, Yesu aliyetakiwa kuinuliwa na Mungu alimumina, akamumina msalabani, akamuinua. Halo? Halo? Tasikia wahubiri wa theolojia, tasikia sadaka zote, wacha uuni. Situfanye sisi Biblia Mungu hajatupa uelewa kuielewa. Na wengine tunaomba kwa ufunuo, tunaambia Mungu Biblia isielewi tu, pamoja na kusoma na mavitabu mengine. Hii Biblia Mungu anakuambia mwanangu ni hivi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa bongo, wanaangamizwa afu kuna wanaojiangamiza. Halo? Wamezako. Mahali pa ibada ni penye ibada. Mahali Mungu anapokaa ni penye ibada. Moyo wa ibada Mungu anakaa. Wakusanyikapo watu Mungu anakaa. Hapo ndipo wanapomimina vipawa vyao. Unapoleta sadaka, tafsiri yake unamimina vipawa vya kazi ya mikono. Unashirikisha Mungu. Unamwambia Baba, katika mema unaonitendea nimekuja. Sijaja tu na roho yangu. Zawadi gani mimi? Sijaja kutoa zawadi ya moyo, mpaka vipawa. Jamani, amina. Kanisa la Yesu, haleluya. Kuna injili watu wamehubiriwa za kukalilishwa, ila Biblia wanaiweka pembeni. Nimesema hivi, mimi ni mwana theolojia, lakini naelewa theolojia ni ya kibinadamu. Halo? Halo? Kitabu ninachokitetemekea nisikikosee, The Word of God. Hichi hapa, hiki, hiki, mpaka tafsiri zake. Halo? Bwana asifiwe. Hiki mara mbili nimekipokea nikiwa kwenye uwepo wa Mungu. Mungu ananiambia chukua kitabu, alafu kinakuja na jina la Zekaria. Mara ya pili napokea nikiwa katikati ya ziwa, naona niko na Kristo Yesu. Napokea, alafu najazwa Roho, na nijazwa Roho Mtakatifu bila kuombewa na mtu. Nasoma Biblia, nasoma.
Nipokuwa sielewi nafunga siku ambayo namwambia Mungu nieleweshe Biblia ikoje. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Namba 3, namba 4, pointi namba 4. Naelekea kumaliza kwenye umuhimu wa ibada. Namba 4. Samani, umeshasoma Luka 2 mstari wa 49, naomba usome. Alafu tuingie kwenye pointi ya 4, tumalizie na ya 5. Tutaishia ya 4 tu. Tuishie tu ya 4 kwenye umuhimu. Soma Luka 20, Luka 2 mstari wa 49.
Biblia inasema akawaambia, kwani kunitafuta?
Kwa nini kunitafuta?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?
Hamjafahamu kwamba inanilazimu? Neno kupasa ni lazima. Sasa jamani, sio yale, inanilazimu nipatikane nyumbani mwa baba yangu. Jamani, Bwana apewe sifa. Hamjafahamu, hamjasoma, hamjawahi kufunuliwa na manabii na vitabu vya Torati kwamba mimi sina hiari yangu binafsi juu ya ibada, ni lazima nipatikane, maana ni amri ya kimbingu. Jamani, amina. Ni amri ya nini? Ya kimbingu, kupatikana nyumbani mwa nani? Mama yake ndo akaanza kuelewa, ala, kumbe huyu mtu ana amri ya kimbingu inanilazimu. Hamjapata kufahamu kwamba mimi inanilazimu niwemo nyumbani mwa Mungu wangu. Bwana akupe neema na wewe. Pokea roho ya maarifa na uelewa kwamba kumbe unatakiwa uwe kwenye mahali pa hekalu. Unalazimika hata kama hujisikii umechoka, patikana kwenye nyumba ya Bwana. Njoo abudu kwanza, kisha baada ya ibada endelea na mambo yako mengine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe neema ya kufahamu kama Mariamu na Yusufu, akupe roho ya ufahamu umuhimu wa ibada. Jambo la nne, umuhimu wa ibada ni asili ya kiroho kwa watu wa kiroho. Umuhimu wa ibada ni asili ya kiroho kwa watu wa kiroho. Manake kwenye ibada tunapokuja kama hivi, tunarudia asili ya rohoni kwa Mungu wa roho, Mungu roho. Jamani, amina. Maana maandiko anasema hivi katika Yohana 4 anasema hivi, wanaomwabudu Mungu inawapasa kumwabudu katika roho. Soma Yohana 4 mstari wa anzia wa 20 mpaka 24. Soma. Ni asili ya kiroho kwa watu wa kiroho. Nisome. Msomaji.
Yohana 4 kuanzia mstari wa 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu waliabudu kwenye mlima huu, yaani Gerizim.
na usema,
Walikuwa wanaenda kushiriki ibada kwenye milima Gerizim, ambako kulitengenezwa ibada za watu wa Ashuru au wa Samaria. Naeleweka jamani, eh? Milima Gerizim walienda kuabudu humo.
nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kwa.
Na nyinyi mnasema wapi mahali pa ibada? Ni Yerusalemu. Wasamaria wanathibitisha kumbe Yerusalemu ni mahali pa ibada panapotoka neno pia. Jamani, haleluya.
Amen. Yesu akamwambia,
Yesu akasema,
Mama, unisadiki,
mama, nikubali, niamini, saa
saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu.
inakuja ambayo sasa kunaenda kufanyika reformation, mabadiliko, mabadiliko. Sema mabadiliko.
Mabadiliko.
Hamtaenda tena kuabudu huko mwanamke, kwenye hiyo milima ya miungu ya mashetani, sanamu, mapepo, mmeweka huko kila takataka. Sasa kutafanyika badiliko mama, hautaingia kule. Kwani utaingia kule? Bwana wa ibada Atakuwa ndani yako, atakuongoza mahali sahihi pa ibada. Maana Bwana wa ibada akikaa ndani yako atakuongoza mahali sahihi pa ibada sahihi. Bwana asifiwe.
Wala kule Yerusalemu.
Wala huko Yerusalemu.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mna tabia kuabudu msichokijua. Mwanamke,
sisi tunaabudu tukijuacho,
Hapa Yesu mwanaume alitumia lugha ya ubinafsi, sisi. Haleluya. Akasema, akawabagua, yani kama ninavyosema walokole ni lugha binafsi, mnajua jamani, eh? Sisi tunaabudu tunachokijua. Na hapa nataka watu wa ibada watembee kifua mbele. Sisi tunaelewa tunayemwabudu ni Mungu wa kweli. Jamani, amina. Lazima tujivunie. Kwa nini mna shida ibada? Tunaelewa tunachokifanya kwenye ibada kila siku ni Mungu wa kweli.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Wokovu chanzo chake asili katika mwili ni Wayahudi,
Lakini saa inakuja,
lakini saa inakuja nayo sasa ipo
nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba
ambayo waabudu halisi wataabudu Baba katika roho na kweli.
katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Maana Mungu anayo mahangaiko ya kuwatafuta watu kama hao waabudu.
Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye.
Mungu ni roho. Mwambie wenzako ni asili ya roho kwa watu wa roho. Huwezi kukutana na Mungu katika ibada usipogeuzwa. Ukikuta mtu anashindwa ibada, kageuzwa na shetani, kageuzwa na dunia, kageuzwa na mafundisho potofu. Ndio maana hawezi kuja kwenye ibada. Lakini mtu akiwa na ibada huwa anageuzwa kuirudia asili. Kwa tukiwa tumekaa hivi ibadani hapa tumegeuzwa. Jamani, amina. Hatupo mwilini, angali katika macho ya mwili na mafahamu za mwili ni mwilini, lakini tumegeuzwa, tupo rohoni na tunamsikia Baba rohoni. Yaani mnaposikia sauti ya mahubiri, japo kwenye ulimwengu wa roho ni roho. Jamani, haleluya. Usipoona umuhimu wa ibada, umeikana asili ya roho kwa watu wa roho, unaisaliti asili yako. Usipofika ibadani, unasaliti asili yako, unaitelekeza asili yako. Maana Baba ni roho, nao sema nao wanaopaswa wamwabudu wanatakiwa wawe spiritual. Jamani, amina. Ndio maana ya umuhimu wa ibada. Kwenye ibada tunageuzwa. Watu wanatuona tunaingia kwenye majengo hao na suruali zetu na makotikoti yetu, utafikiri mkia wa nyumbu na tai. Tukifika hapa tunageuzwa. Ukitaka ujue mchezo, angalia saa ya pepo. Pepo zinasema tunaona moto. Mbona ninaongea ni binadamu? Tumegeuzwa. Jamani, amina. Wachawi wanasema hatuoni mtu, tumegeuzwa. Maji hayaoni mtu. Sisi tunajua ni binadamu, lakini kwenye ulimwengu wa roho tumegeuzwa. Ni spirit, ni roho zimekutanishwa na Baba, ni roho kwa roho, vinaongea, vinasikilizana, vinaitikiana, vinapokeana, vinashiriki pendo la kiroho. Ni roho kwa roho, ni roho kwa roho, ni roho kwa roho, zinakutana, zinarudi kwenye asili ile Edeni. Wakati Bwana anafanya healing, anafanya mmiminiko wa kiungo, anafanya mmiminiko wa kimbingu, anaiambia ardhi, hautabaki ardhi, nataka nitie uzima ili uwe hai. Ndivyo Bwana afanyavyo. Hata leo tunakuja kama watu mahali pa ibada, alafu kwenye ibada Mungu anaachilia healing, anaachilia uwisho. Kila mtu anapulizwa uhai kwa njia ya ibada, kila mtu anapulizwa uhai kwa njia ya neno la Bwana, kila mtu anapulizwa uhai kwa njia ya maombi, kila mmoja anapulizwa uhai kwa njia ya ushirika wetu. Hey, roho kwa roho zinakutana, Zinapeana uwezo, zinapeana neema, zinapeana uponyaji, zinapeana faraja, zinapeana tumaini. Pokea roho ya ibada. Ni mahali pa makutano na Baba yetu, ni mahali pa makutano na mbingu, ni mahali pa makutano na kiti cha rehema. Ibada ni choice ya Mungu, ni ibada, ni chaguo la Bwana. Hapa ndipo anapokuja kukutana na sisi. Usipuuze ibada, ni kusaliti Mungu, ni kusaliti amri ya kifalme. Halo, kanisa la Bwana, amina. Kanisa la Yesu, haleluya. Unapoamua kufanya mambo yako ambayo sio ya muhimu, hata kama inaonekana ya muhimu kula na kuvaa, lakini kama hutoi ibada, you are betrayer. Wewe ni msaliti, wewe ni mkana Mungu. You are betrayer and betrayal. Jamani, amina. Maana mtu aliyesaliti, mfano wa watu waliosaliti kwenye ibada ni Kaini. Hakutaka kurudi, Mungu anambembeleza bado hataki kurudi baadaye. Tenda mema tu dogo, rudi tena madhabahuni, kaimarisha ibada madhabahuni. Anafanya, anajibu anavyojisikia. Tenda mema, haelewi. Kishavaliwa na hiyo spirit ni hatari. Jamani, kanisa la Bwana, eleweka. Naomba nisome maandiko mengine. Nasikia tuombe, lakini lazima nimalize haya kwanza maandiko. Waebrania 10 mstari wa 25. Soma haraka haraka, Hebrews 10.
Waebrania 10 mstari wa 25, Biblia inasema,
Mwingine anifungulie Yohana 2 mstari wa 6.
wala tusiache kukusanyika pamoja
Wala tusiache kukusanyika pamoja Mwambie wenzako ni desturi ya wengine.
kama ilivyo desturi ya wengine.
Kama wengine wanakusanyika huko kwenye vitu vya kwao, na sisi watu wa rohoni, hebu turudi kwenye asili ya roho kwa watu wa roho, tukusanyike pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Usichukie ukiambiwa ibada, usiseme mbona mnanifuatilia. Wewe una asili ya ibada kwa watu wa rohoni. Mungu anataka upatikane. Bwana Yesu asifiwe.
Bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo
Umuhimu wa ibada, hapa ndipo tunapoweza kuonyana na tunafanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
kwa kadri. Amen. Kwa kadri mnavyo siku ile kuwa inakaribia.
Kumbuka siku zinakuja, Bwana anakuja kulichukua kanisa, hatalikuta nje ya madhabahu, atalikuta likiwa madhabahuni, linamngoja patakatifu. Imani zao wameziwekeza kwa Bwana, ni watu waliokaa katika uwepo wake siku zote. Yohana 2 mstari wa 6. Mwingine anifungulia Zaburi 122, Zaburi 122 mstari wa kwanza. Soma Yohana 2 mstari wa 6.
Na mkutano mkuu wakamfuata,
Na mkutano ulio mkubwa wakamfuata Yesu,
kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa.
maana wameona ishara alizotenda kwa wagonjwa. Jamani, amina. Wanaamua waache mambo yao, lakini kwa uwezo huu acha tukae mahali pake alipo yeye, tukae na sisi. Jamani, Bwana apewe sifa. Anapopatikana Yesu, twende na sisi hapo hapo. Zaburi 122 mstari wa kwanza, na mwingine anifungulie Zaburi 84 mstari wa kwanza na wa pili. Twende haraka haraka, watumishi wa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia,
Mwambie sako, watu wa ibada huwa wanafurahia wanapoambiwa,
na twende nyumbani kwa Bwana.
wanapohimizwa twende nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna watu, ili andiko watu wengine wametafsiri, nasikia twende mbinguni. Sikiliza, ni mahali pa ibada. Jamani, haleluya. Tasikia hata nikikaa nyumbani tu nikiabudu, nimeenda nyumbani mwa Bwana. Sikiliza, acha uongo. Mahali pa makusanyiko ya watu ambapo wameweka kwa ajili ya Mungu wao, pamewekwa wakfu, ni ibada.
Vitu vya ibada hutokea hapo, hufanyika hapo.